Naam, siku chache tu baada ya gavana wa kaunti ya Kisii kuzuiwa na jeshi la polisi kuingia katika majengo ili kutekeleza majukumu yake, kundi la viongozi wa kaunti hiyo sasa wanaikosoa serikali ya kitaifa. MCA bunge la Kisii wakiongozwa naye naibu spika Jacob Bagaka wanadai kuwa gavana Arati analengwa na serikali kuu kufuatia hatua yake ya kuzindua sako ya huduma wa bodaboda eneo la Kisii na kumtaka waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kujitokeza kimasomaso na kuelezea sababu za kuwatuma maafisa wa GSU kumhangaisha gavana wao. Lalama zinaendelea kujitokeza katika kaunti ya Kisii baada ya jeshi la polisi kuvamia jumba la ofisi yake gavana Simba Arati mapema wiki hii. Wawakilishi wadi katika kaunti ya Kisii wanalalamikia hatua hiyo huku wakiwanyoshea vidole mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro pamoja na waziri wa usalama wa ndani wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki.
As the elected leaders of Kisii County, we take this opportunity to condemn recent acts of police harassment towards the county government of Kisii. We note with concern that Kisii County is a devolved government which is recognized constitutionally, and the relationship with the national government and the county government is complementary rather than adversary.
Tumu Waziri wa Ulinzi Raymond Omollo, kwa sababu unajua GSU ama wale askari wafanya fujo uone, wanapotembelea kwenye sehemu yoyote ile lazima wapate idhinisho kutoka kwa serikali. Tunataka kujua ni nani huyu alitoa maombi kwenda kwa serikali ya kwamba Kisii iko hatarini ili waweze kuleta hao askari wafanya fujo.
Mapema wiki hii kundi la maafisa wa GSU walipiga kambi katika majengo ya ofisi za Arati, pengine kwa nia ya kumzuia kutekeleza majukumu yake, gavana huyo akidai kwamba walikuwa na nia ya kumtia pingu kufuatia hatua yake ya kuzindua shirika la sako ya kuwekeza kwa ajili ya wanabodaboda wa Kisii mjini.
The reasoning, and I want to ask the president, the question is, he has been talking about Boda Boda, Mama Mboga. Therefore, we did launch the Boda Boda Sacco here in the stadium, 6,000 of them from the municipality. And these people, that's how we want to shape up their life. But it's unfortunate that the police could have not had anything to do with actually raiding my office. It's only they are being misused just to intimidate us. But there is information. They want to look for anything for arrest. Arrest Arati, take him to the cells, let him come out after one day. I'm not scared of any cell, any prison.
Kulingana na gavana huyo wa ODM, hakuarifiwa kuhusu uwepo wa polisi wengi katika ofisi zake licha ya kutafuta ufafanuzi kutoka kwa kamishna wa polisi Kisii Tom Anjera. Sasa anadai kuwa serikali ya Kenya Kwanza ina njama ya kutega bunduki ofisini mwake na kumchafulia jina kufuatia juhudi zake za kupambana na ufisadi na kutekeleza maendeleo kwa wakazi na pia kufuatia uaminifu wake kwa chama cha ODM.
If I've committed any crime, you know the procedure. If these people of mine here in Kisii, not misusing the JSU and other police officers, a criminal who killed a young man of Boda Boda here was being protected. And those officers who arrested that criminal were transferred.
Hata hivyo, kulingana na mkuu wa polisi maeneo hayo Charles Kasses, kitengo cha polisi kwa ushirikiano na maafisa wa DCI kiliamua kufunga ofisi za shirika la wanabodaboda Kisii mjini kufuatia taarifa kuwa masuala ya kihalifu yalikuwa yakiendelezwa katika ofisi hizo.
Vile tumeanza leo pia tumeacha uchunguzi iendelee kulingana na yale malalamishi imeletwa na wananchi. So kwa sasa hiyo mahali imekuwa crime scene. Wale wanatumia hiyo, walikuwa wanatumia hiyo ofisi, wanaweza tumia hiyo ofisi, wanaweza tumia tafuta ofisi nyingine ambayo wanaweza tumia kwa shughuli zao.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.